Nadhani he's tired. Kuchoka kwake ambako nazungumza mimi ni kwamba haiko yake. So to me naweza kusema kwamba sehemu mbili, kwa mfano kwenye fullbacks zote mbili zilikuwa zina doubt kubwa sana, lakini pia Simba ilicheza ikiwa na mapungufu katika sehemu ya midfield, kwa sababu ukimwacha Ngoma peke yake bado timu wale defenders walikuwa wanafikiwa sana, na so umeweza kuona hata second half mwalimu amemtoa Mzamiru kwa sababu bado alikuwa hatimizi majukumu. So ingizo la Kanuti, Kanuti kaingia pia kafanya vizuri na alikuwa yeye anafika katika matukio muhimu ambayo mwenzake alikuwa hafiki. So that's the game is.
Kwangu mimi swali la mwisho. Nini ni shida kwa Simba? Ni wachezaji wenyewe au ni mfumo wa mwalimu? Sababu bao 5 kwenye mechi 3.
No, of course sometimes huwezi kusema kitu kwenye standard ya game ama quality ya game kama Ahly ishindwe kufunga. Yani no, haiwezekani. So makosa yanatokea na makosa yanatokea, si mabao yanapatikana hapo. Mchezaji anaweza kaamka ukategemea mazuri kutoka kwake. Anakaa na wachezaji the whole week, sio umeelewa? Lakini watu wengine wote wanaokaa nje huku wao wanapanga timu yao, lakini mwalimu ndo anakaa na mchezaji wiki nzima. Sometimes wanasema hii team selection inakuwa ni gambling and sometimes substitution ni gambling. So huwezi kusema, sometimes unategemea kuwa na kitu kizuri kabisa ni, lakini inakuwa sio. So muhimu ni kujua kwamba unakutana na quality. So Simba kutana na quality kubwa sana katika mazingira ya kawaida. Nadhani unaweza kuona katika ligi ya ndani bado hawafanyi vibaya. Sometimes unaweza kawin pasipo kucheza, but the game is on.
Kocha wa Simba huwa
Sasa kuelekea katika mchezo wa marudiano hawa wa
No, of course moja ni focus. You need to focus. La msingi ni kufocus katika hii game kwa sababu game haijaisha. Ndio maana nikasema the game is haijaisha. Kama Simba ameweza kufunga goli mbili katika uwanja wake wa nyumbani, they can score tena sababu for the 5 minutes last hizo za second half na hizo dakika 15 20 za mwisho umeweza kuona Simba wamepress sana katika kwenye lango la Ahly, wamegonga nguzo, tupa nafasi. So mwisho wa siku katika mazingira ya kawaida they have to focus kwenye hiyo game inayofuata, kwa sababu football is a game of tactics, mbinu. Kama mwalimu Robertinho alicheza vizuri katika mechi dhidi ya Wydad, he can play better pia katika mechi dhidi ya Ahly Cairo. Yeah.
Kocha wa Simba amekuwa akilaumiwa sana.
Ukiangalia mbele walimwanzisha Kibu Denis kama striker. Though kwa kuona Robertinho mfumo wake alitaka Simba icheze vipi?
No, sasa hapo kuna issue ya football, ndio issue ya mbinu.
Yes, mbinu.
To me niliona mwalimu kupanga Kibu katika eneo la mshambuliaji zaidi mbele, kwa sababu ukiangalia Kibu ni mchezaji mwenye spidi, lakini he's playing always pia sometimes kama alipotoka alikuwa anacheza striker, amecheza striker sana tu, anacheza position zote za mbele. So sometimes mwalimu anacheza game kulingana na how opponent ama game inayofuata, si umeelewa? So hiyo kikosi hicho pangwa, nadhani umeweza kuona for the second half amebadilika, ameenda na striker mmoja mbele na akampeleka Kibu pembeni, right?
Yes.
So it's a matter of sisema selection ya team tu unapoweza kuona ukikaa naye katika mazoezi na ukisoma opponent unafanyaje, unapanga timu kulingana na opponent. That's why alichokifanya mwalimu.
Kwa quality ambayo unaiangalia,
Maestro, nakumbuka kauli ya mwalimu Robert Rivera Robertinho mara baada kabla ya kuchezesha huu mchezo akisema kwamba anahitaji kumtumia Kibu Denis maana na uchezaji wa tofauti, na alivyoweza kuwatazama Al Ahly aina uchezaji wao dhidi ya Wydad Casablanca, dhidi ya Mamelodi Sundowns, wako pole pole sana, lakini leo tumekiona kitu cha tofauti kwa Kibu Denis.
Alright.
Unahisi hii ni njia sahihi Robertinho aliyoifikiria na anaweza kumtumia tena kule ugenini?
Reading ya game ilikuwa nzuri sana ya mwalimu. Ndio maana nikasema awali kwa nini mwalimu kamchezesha Kibu kama striker. Mimi nimeona kwamba alitaka kuwaisha spidi, alitaka kutumia spidi yake awai mbele mapema. Anapocheza pembeni unaona ni kazi mpaka mpite huyu mtu wa pembeni aanze kuitafuta box, ni kazi. Lakini eneo alilokuwa amekaa aliona ni easy mpira kama itakwenda nyuma ya defenders kwa spidi yake anaweza akapata kitu.
Kocha wa Simba huwa analaumiwa sana.
Magoli mawili kwa Simba. Unafikiri eneo lipi ambalo limesababisha mpaka wameconcede goli mbili?
Na I say ni focus tu. Simba iko na wachezaji wazuri wengi tu, lakini nadhani ni focus, hakuna kitu kingine, kwa sababu haiwezekani striker anatoka katika eneo lako anakwenda kushuka chini anachukua mpira alafu wewe umebaki katika eneo lako, haiwezekani.
Na
So it's a matter of focus.
second goal ambalo amefunga Simba, nani goalkeeper alipanchi ule mpira ukawa kama second ball.
Second lapse of concentration na second ball ni matatizo makubwa, sio kwenye goli tu ile, hata mipira iliyokuwa ikiokolewa kutoka kwenye lango goli la Ahly, bado wakati mwingine uko unaiona midfielder wa Ahly wanaanza wao, wanaizima wao, so hiyo ni shida.
So
So naweza kusema kwamba ni lapse of concentration kwa kufunga goli kiukweli, kwa sababu Eneo ni dogo, alafu mtu anakuja kufunga maeneo ya namna ile. Of course inawezekana ikawa ni ngumu sana kwa wapenzi wa Simba kuweza kusadiki, lakini mwisho wa siku concentration kama inapungua, matokeo yake yanakuwa ni kama yale.
Lawama zimeenda kwa golikipa, lawama zimeenda kwa golikipa. Unafikiri golikipa alikuwa na makosa hayo ya kupanchwa mpira, lakini mabeki walikuwa wapo eneo lile lile wakashindwa ile second ball kutoa?
Nadhani lawama zinaweza kuwa kwako wewe uliona ile goli, sio? Na inawezekana kwa sababu
Mkapa, Simba Sport Club dhidi ya Ahly kutoka Misri imepata sare ya goli 2-2. Umeridhika na matokeo?
Nimeridhika kimchezo kwa sababu mchezo huwa una matokeo ambayo ya kufurahisha na kuhuzunisha. Binafsi nasema nimefurahi na matokeo, lakini si sana kwa sababu najua huu mchezo unaporuhusu goli la ugenini ni madhara sana kwako, kwa sababu mgeni huwa inapaswa usiruhusu apate goli. Lakini tulivyocheza kipindi cha kwanza tumefanya makosa makubwa mpaka wenzetu wamepata goli, tukashindwa kuzuia kutokana na makosa ya wapinzani. Kwa hiyo kiuhalisia tunafurahi, lakini japo sio sana.
Unaona matumaini ya mnyama kuelekea mbele zaidi kwenye michuano hii ya FL kwa namna ambavyo mmecheza leo, lakini pia kwa matokeo ambayo mmeyapata kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Unajua matumaini sijipi 100% kwa sababu unajua mchezo wa mpira ni makosa. Unapofanya makosa mwenzio anakuadhibu. Kama tumeweza kufanya makosa nyumbani, tumeruhusu goli mbili, inawezekana ugenini tukafanya vizuri, lakini sijipi 100% kwa sababu mfumo wa kocha si mbaya sana, lakini kuna wakati kocha naye afikirie, kwa sababu unajua kuna wachezaji wa muhimu ambao wapo benchi. Si kwamba wote hatuwapendi, wote ni wachezaji wetu, tunawapenda, wanafanya vizuri. Lakini kuna wale wachezaji wa muhimu ambao tunaona kabisa mchezaji huyu hakupaswa kutoka kufanywa hesabu, kwa sababu wapinzani walikuwa wanapata shida kupitia ule mchezaji. Kama Luis Jose Miquissone alikuwa ameutawala sana mchezo, lakini kocha alivyomtoa Luis Miquissone kidogo timu ikawa imepwaya. Alafu upande wa Shabalala na upande wa Shomari Kapombe bado kuna matatizo, kwa sababu Shomari Kapombe alikuwa ameshachoka. Ilipaswa kocha aangalie kama ni Israel Mwenda aje kumuingiza mapema ili amsaidie nani Shomari Kapombe, kwa sababu Kapombe ni mchezaji mzuri, lakini kuna wakati punzi inafanyaje inakata. Kwa hiyo kocha asiingie na matokeo ya kukariri. Kila mchezo una njia yake ya kufanya na una kikosi chake, mfumo jinsi wa kucheza. Lakini tuliocheza nao ni timu kubwa ya Afrika, ni timu kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima kocha anapoingia katika mfumo wa kwake yeye, basi aangalie, asiingize mfumo wa kubahatisha.
Sasa mechi inayofuatia ni marejeano pale Misri. Unaiona njia ya kwenda hatua inayofuatia ni hatua ya nusu fainali kwa mnyama?
Ndio maana nikasema sijipi 100%, kwa sababu nikisema najipa 100% kisoka inawezekana, inategemea tu na siku hiyo inakuwaje katika mchezo, lakini